Habari mabibi na mabwana. Siku ya leo ni tarehe 4 mwezi wa 8 2025, sawa na siku ya Jumatatu. Tukiendelea na utabiri wetu, tunaanza na nyota ya kondoo. Kwa sababu watu wako katika hali nzuri leo, ikiwa ni pamoja na wewe, hii inaweza kuwa siku thabiti kwa majadiliano ya kifedha na wengine, hasa kuhusu mali ya pamoja, urithi na majukumu ya pamoja. Unataka kufika kwa kutoa na kuchukua kwa kuridhisha. Furahia michezo na shughuli za kimwili za ushindani. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, mwezi wa leo uko kinyume na ishara yako. Ndio sababu itabidi uende zaidi ya nusu wakati unaposhughulika na wengine. Hii inahitaji tu ushirikiano, heshima na uwezo wa kusikiliza. Ingawa umakini wako uko nyumbani kwa jamaa na familia, leo pia ni siku nzuri ya kujumuika na kufurahia sanaa. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, safari fupi na majadiliano na majirani, jamaa na ndugu zitakuwepo busy leo. Unaweza pia kutaka kufanya maboresho nyumbani, haswa kwa sababu wengi wako unawasiliana na watu ambao hujawaona kwa muda mrefu sana. Unaweza kununua kitu kizuri pia siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya kaa, hii ni siku nzuri ya kufurahia kuwa na watu wengine. Ondoka na ushirikiane, kubali mialiko. Kwa kweli, utavutia watu kwako sasa kwa sababu wewe ni mrembo zaidi na mwanadiplomasia. Hii ni siku nzuri ya kununua vitu vya ndani kwako mwenyewe. Utakuwa pia mwenye kushawishi na kusadikisha. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, tunasema upande wa siku ya leo Mercury inarudi nyuma katika ishara yako, ambayo inamaanisha kuwa unakutana na watu kutoka zamani zako, haswa wenzi wa zamani, wenzi na marafiki wa zamani, au labda yanaonekana katika mawazo na ndugu zako. Mazungumzo ya familia yatakuwa yenye nguvu leo kwako. Fanya mambo katika hilo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, leo unahitaji kubwa la kujieleza kwa wengine. Una kitu unataka kusema. Ukiwa na Mars katika ishara yako sasa na kuongeza ujasiri wako na nishati, bila shaka wengine watakusikiliza. Furahia kampuni ya marafiki wabunifu au waliokuwa na uwezo wa kubuni vitu kama wasanii na kadhalika. Tukiendelea na upande wa nyota mizani, unaweza kuwa na maoni makali kuhusu fedha zako au pengine kitu ambacho unamiliki leo. Hii inaweza kuhusiana na rafiki au mshiriki wa kikundi kutoka siku zako za nyuma kujitokeza. Huenda ni siku ambacho kimefichwa na wengine hawajui. Kwa hali yoyote unaonekana mzuri kwa takwimu za mamlaka siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, una uwezo mkubwa wa kufanya kazi leo, iwe na wengine au peke yako. Ni kweli unahisi kuwa huru. Hata hivyo, utakuwa na furaha katika nafasi ya uongozi pia. Utapata rahisi kueleza hisia zako kwa njia ya wazi na ya dhati leo. Iambie kama ilivyo. Tukiendelea na upande wa nyota mshale, una hamu kubwa ya kusafiri na kupata mabadiliko ya mandhari ambayo haishangazi ukizingatia wewe ni msafiri wa zodiac. Hata hivyo, leo unaweza kuchagua kukaa chini chini au kuweka wasifu wa chini. Mapenzi ya siri yanaweza kuwa moto na ya kuvutia. Kumbuka kutenda wema leo, japo thumni, faida ipo mbeleni. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, mwingiliano na marafiki na washiriki wa vikundi na mashirika ni wa moja kwa moja na wenye maamuzi leo. Uko tayari kusema mawazo yako? Ujanja ni kuwafanya wengine watake unachotaka ili nyote muwe kwenye kurasa mmoja. Tafuta hali ya kushinda zaidi ili uweze kuwa juu. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, uko juu, yani leo, jambo ambalo si tatizo kwako kwa sababu unavutia kila mtu. Watu wanakuona kama hodari na mwenye maamuzi, hasa Linapokuja swala la mijadala ya kifedha kuhusu mali ya pamoja au kitu chochote ambacho kinafanywa kwa pamoja, ndiyo, mjadala huo unaweza kuingilia kati na kusawazisha au kutoa maoni chanya. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, wewe ni jasiri na una hamu ya kugundua kitu tofauti leo. Safiri ukiweza, angalau nenda mahali ambapo hujawahi kufika hapo awali. Kwa bahati nzuri, utavutia watu wenye shauku wanaovutia kwako, ambayo shauku hiyo itakupa nguvu. Maisha ni ya kuvutia. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, YouTube na kadhalika. Tunatumia jina ambalo ni Saadilhabshy kama unavyoliona hapo. Nambari ya simu yetu ni kama ambavyo unaviona 0776777019. Zawadi yangu kwenu mlizaliwa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 8. Tunasema hivi: kuwa gentleman sio kuhonga kila mwanamke. Kuwa mwanamume wa kweli ni kukubali kuwajibika na sio kusubiri kuwajibishwa. Wanawake wamegeuzwa vyombo vya starehe kwa sababu hata wao wamegeuza wanaume vitega uchumi. Thamani ya mwanamke ni utu wake na sio kitu chingine.